Mbunge wa Gairo Ahmed Shabiby akichangia hotuba ya bajeti ya ofisi ya waziri mkuu leo hii katika kikao cha bunge cha Aprili 6, 2022 amesema kuna upotoshaji kuwa uigizaji binafsi husababisha ukwepaji wa ushuru. Ameongeza mfumo wa uigizaji wa pamoja unafanya kutokuwepo wa ushindani wa bei, na hivyo bei inapopanda kwenye soko ambalo mafuta yanaagizwa kunakuwa hakuna mbadala wa bei. Shabiby amesema hayo na kufafanua kuwa serikali haiwezi kutoa kodi kwenye mafuta kwa kuwa kodi hiyo ndiyo inayolipa mishahara na kununua madawa. Yote hayo aliyasema Ahmed Shabiby katika kuchangia katika hotuba hii ya leo ambapo walikuwa bunge likijadili kuhusiana na mchakato mzima wa mafuta. Yote haya unapata ndani ya NiaMedia. Mtangazaji wako ni mimi Mustafa Kaoneka ndani ya NiaMedia. Usahau kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia, vile vile kulike, kucomment na kufollow katika Instagram account zetu, Twitter na Facebook katika account zetu za NiaMedia.